Yes bana, habari ya pumzi yako. Mimi naitwa SCEO_TZ na leo nimekuja na vijitips vichache ambavyo wanaume tunatakiwa tuvifate kuvizingatia pindi tunapohitaji msichana mpya katika maisha yetu. Wanaume wengi tumekuwa na haraka sana tunapokuwa tukitaka kuapproach. Hali hii inamfanya mwanamke akuwekee ugumu. Mfano, namba 1, umekutana na dada mzuri, mmesalimiana hapo hapo, unamwomba namba yake ya simu. Hata kama akikupatia namba yake ya simu atakuwa na haraka sana kwa sababu ya uharaka wako. Namba 2, wengi wamekuwa wanapenda kujifake. Wanaume wengi tumekuwa tukijipandisha au kujionyesha tofauti na hali zetu. Ukiwa unamapproach, jaribu kuwa real. Huwezi kumwambia mdada unafanya kazi benki wakati haufanyi kazi yoyote ile. Namba 3, kutosoma mood ya mwanamke. Unapomapproach mwanamke lazima usome mood yake, cause sometimes unaweza kutoswa sababu hujamsoma mwanamke. Unamtongozaje mwanamke asubuhi? Umeamka tu asubuhi, hey baby I love you, early in the morning. Try to look at the mood that she awake with. Lakini namba 4, kumponda your ex lover. Mwanamke anakuuliza kwa nini uko single, unaanza kumponda your ex wako kwa maneno ya kashfa. Hali hii inaweza kumtisha kisaikolojia umtongozae. Namba 5 ni kulalamika sana. Watu wengi wamekuwa wakilalamika sana. Kwa mfano, unamtongoza mwanamke huku unalalamika juu ya mapenzi, mara ho mimi sijawahi kupendwa, mara ho mimi sina bahati ya kumpata mwanamke wa kunipenda. Mzee, vitu hivyo vichache ukivifanya sio rahisi kumpata msichana mpya kwenye maisha yako. Jitahidi kidogo kubalance, kuwa real na usifake maisha, usipende kulalamika sana. Mimi naitwa SCEO_TZ. I'm a